Well, another day, another reaction, another average fun time ama video to waste your time on. So anyway. Let's start with the reaction videos. Pole pole nitaanza kuweka intro ingine. I don't know what to say as an intro. Nitaanza kuongeza other intros nione chenye itawork. I try a couple of different things. Or maybe not. Inaweza kuwa too lazy. So tuanze with the reaction video.
Waka waka waka. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza dupa once from
How does someone come up with this thing? Sasa mzee amecomment hapa, sasa hii ndio side chick. But hii ni kali, like watu come up na vitu kaa hizi, it's mind blowing. It's mind blowing.
Babe. Yaani babe unatutumia mboga ya 20 bob ya supper na unakula mtura ya 200.
Ah, mimi nimechoka kula mboga. Mimi sitamea mboga kwa nyumba. Daily mnapika mboga, kama si mboga ni omena. Si afadhali nijipange?
Na si ni wewe ndio unatumanga mboga ya 20 bob kila siku surely.
Ah, bana, hata mimi niko na maisha yangu bana. Si lazima niishi maisha yenu.
Yaani babe unanidanganya tusikii njaa kumbe uko hapa. Ona usha ati akupatie ulimi.
Patie ulimi. Patie ulimi, ongeza ulimi mwingine hapo.
Kai babe.
Wanaume tuko na maisha yetu. Tukituma pesa, unakubaliana na yeye? Tukituma kitu kidogo, watu wajipange bana.
Surely kwani sisi nani anatupanga?
Sisi ndio tunawapanga tukifika kwa nyumba mmetupikia mboga 20. Pesa nanji tabana nderi yani bana. Suwa hanji tenderi yani bana mpaka ndiye pange bana.
Ah ah, tunulie pia sisi.
Ah, bana.
Tunulie pia sisi nini nyama.
Ah.
Nyama ya nini? Babe, surely.
Oh yeah, the guy at the back end anaenjoyingi pesa huu mwanaume akienda anamnunulianga vitu nini nini. But this is some sad reality. Like vitu kaa hizi ndo zinafanyanga realize why madem wanasemanga relationships ama marriages zina benefit wanaume ama si poa. Because like bro, brother man, kama unatuma kabeji kila siku na si unakula hadi utamea kwa tumbo, badilisha wewe sasa ndo anze kubuy vitu different. But I don't know, I'm not married, so I'm not the best guy to advise.
Minister of Enjoyment. It's a continental monumental. Good forever, ever. Jump not paka. Ate must be meta. Smoky sasa. Emi got forget your mother.
Yeah, niliona hii video and I was like, wanaume wanakwanga groupies. Watu wanasemanga madem wana hang out around rich men. No, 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 no. Inakwanga wanaume. Wanaume wengi hao ni magroupies kwa hii life. And this guy mwenye kwa hiyo background is the best example. Beshte yako akiomoka, brother, usimfuate. Mwambie cheki, hey, nipatie opportunity, let me work for myself, and then mko on the same level na yeye. But if beshte yako ameomoka na wewe kazi yako ni kumfuatafuata, the day atachoka na wewe akuache, brother, unaumia. And then utaanza kulia like, oh my God, mimi nilimshikilia tangu akuwe broke, oh my Lord, sijui amenigeuzia nini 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 nini. That's why you see a lot of men huku nje wanalia like, mimi nilihold my friend nini from time alikuwa broke and then sasa ameniacha nikikuwa broke hajanisaidia. Ni because you have nothing going for yourself. Acha kukuwa supportive character in another person's life. Build your own, ng'ang'ana ku build your own, alafu mupatane after mumeomoka. Akiomoka mbele yako, kama haizi kutafutia opportunities, akusaidie we ku build your own thing. Cool. Go figure out for yourself na urudi. Usikuwe groupie. Unafuatafuata another man like, oh tubaie pombe, oh tubaie chakula, oh tubaie nini nini. Time mbili nalipo wewe kama mwanaume unaanza kufunga macho kama manzi.
But saa mimi kitu najua, huyo mwimbaji huyo alinigongea.
Na akakubebea bwana.
Alinigongea, akaninyang'anya bwana Na akanimalizia ndoa.
Na akamuoa.
Jesus Christ, unagongewa na gospel artist, unanyang'anya bwana gospel artist. Well, hiyo Mungu tu alisema huyo si wako, acha ende wake.
Hapo ni Mungu alidecide. Watu ndio you got the wrong end of the stick.
Ndoa. Ndoa nilikuwa nimepitia, guy, ndoa nilikuwa nimepitia machungu.
Ulikuwa umeamua kuweka.
Nakwambia huyu mwanaume alikuwa angekaa tu hivi, hanunui chakula, anasema hana pesa. Wakati huo umejisumbua, umejisumbua, umepika. Uko na hapo ka kitchen, si unaona ka bed sita ka kitchen kake hadi hakana mlango. Unasikia kutoka kwa kiti ama kwa bed, anakurushia pesa hivi. Sasa kuna wakati alinirushiaga 80. Sasa chakula imeiva.
Again, story kaa hizi ndio una realize mbona mademu wanasema like ndoa ina benefit men, relationships na like, because kuna a lot of these stories zenye wanaume wanaingia into marriages na nini, instead of waambie tu manzi like cheki, mi imefika point yenye I'm unhappy, tuachane, wanamtreat ka shit, wanamtreat tu vibaya. Uko like what is the point of it all? Si ujiondoe utafute mwanamke mwingine. As simple as that. Mbona utreat msee vibaya because anakaa kwako? But and this also makes me realize, mbona watu wengine wanasema ndoa inabamba mafala. At the end of the day, kuna stories kaa hizi zenye ni sad stories na kuna positive stories za wanawake wame thrive on relationships. It just depends penye life yako itakuweka. Si kila mtu atakuwa na positive experience kwa hii dunia.
Baby, I'm sorry. We?
I'm asking, are you even sorry?
Baby, I'm sorry. Come. Come.
Why are you sorry? Tell me why you are sorry.
I'm sorry, baby.
Why?
Umetrip.
Acha nikwambie. Mimi na ego yangu niseme I'm sorry. Mi nitakwambia once, twice, three times. Itafika point nitasema fuck it, mi nimechoka. Toka. Story yetu ishe, relationship ishe. Damn, ku apologize, mi nianze kubembeleza mtu. Like I've done that once. I've done that hii mambo ya kuapologize kwa manzi once, kuanza kumbembeleza, oh sijui nini nini. And I was like, this is pathetic. This is pathetic of me. I am out of character right now. This isn't my normal behavior. Mi kama metu like, cheki, relationship ishe sasa. Relationship ishe. Mi sita beg, sita apologize tena. Boom, na hivyo tu ndo ikaisha na my life iliendelea. Bro, begging mtu akuforgive. Ay, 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 ay. Toka hapa.
I don't know who needs to hear this, but that guy who's texting you at 2 a.m. in the morning, telling you I need you, and all sorts of sweet nothings, is not the same guy you're going to wake up to the next morning. And the reason is very simple. Post-nut clarity.
You know, hadi siwezi kuwa angry at that because inakwanga ukweli. The moment ukisha nut, ay, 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 akili inarudi uko like, nini imefanyika? Oh my God, I wasn't supposed to do this. Ilikuwa just a moment of weakness. Sometimes watu wanasemanga hiyo kunyonga si poa, but ukifeel uko na hiyo urge sana, nyonga kwanza, nut, ukisha nut, okay, ndo utakuwa like okay, let me focus on myself, niachane na huyu manzi kwanza. Hivyo hivyo hivyo. Jiservice kwanza before umuite, but after umesha jiservice uone like you really need it, acha akuje sasa. But before that utajipata umelipata mtu 20K because uko tu manjaa tu.
The minute as women we realize that that's not just a buzzword and an actual biological phenomenon, the sooner we take back our power. Because I don't know what it is, but men literally cannot think when two heads are full. One head has to be empty. And that's why the minute they release, their brain comes back online and they're like, whoa, what the hell did I? It's like one personality blacks out and the other one takes the driver's seat and vice versa. Bro, ask any guy. I'm not making this shit up. Those two men are very different. Those 5 minutes after he's released is the most honest version of a man you'll ever get. The most honest version. The mask is off. He no longer has the energy, the ego, the audacity. That is the real him. As usual, do not shoot the messenger. If this message resonated, good. If it didn't, good. If you want to send it to someone who needs to see it, great. If you yourself needed to see it, you're welcome. Let's just keep things respectful in the comment section.
Yet, but madei wenye wako na akili wanajuanga The moment mwanaume ameshanata, ametulia, hiyo ndo time sasa unamuitishanga pesa, hiyo ndo time unamwambia unipatie hii, hiyo ndo time unamwambia oh si unioe, hiyo ndo time unamwambia oh si tuingie kwa relationship, hiyo ndo time ukimwambia anything they will 100% do it. Ka that ka small window moment. Ikishatoka hapo akili inarudingi sawa proper vizuri, anafikiria like wow, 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 this wasn't supposed to happen. But that is also the same time penye utavunjwa moyo. Ukimuuliza like, hey, do you love me, unaambiwa hey, no. Anyway, that is the end of the video. Hope umeenjoy and